Direct kutokea Laus TV, jina langu naitwa GIDUSLAUS, GIDUSLAUS, na mbele yako nipo na Pamela, lakini pia nipo na Shetani la Yanga. Okay. Umesema?
Naomba malizia ile jina, sema Pamella wa Alikamwe.
Okay, nipo na Pamella wa Alikamwe. Sorry kwa utambulisho ambao haukuwa umekamilika. Ni Pamela wa Alikamwe na Shetani la Yanga. Nianze na Shetani la Yanga. Mambo vipi?
Asema mambo poa, tunamshukuru Mungu.
Kumekuwa na mambo mengi hapa katikati, umepoteza michezo mitatu mfululizo, umezindua jezi, lakini pia mambo yamekuwa mengi. Alikamwe kuambiwa kwamba alipe mambo ya faini baada ya kuisema vibaya jezi ya Simba. Turudi kwako hapo we Shetani la Yanga, kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa lakini pia na NBC Premier League, unazungumziaje hilo?
Kwanza nataka niwaambieni wana Yanga au Watanzania pia, na tueni mfano wa Yesu. Mfano lakini Yesu alivyoshushwa na Mungu, Mungu alimwambia nendeni ukaokoe watu, lakini naye alipata kichapo, alipigwa msumari. Shetani alimdanganya kwa umbo la nyoka, jitupeni chini. Lakini Yesu mwisho wake alishinda na akasimamisha Ukristo. Kwa hiyo Yesu kama akapata mitihani, Yanga yeye ni nani? Kwa hiyo unavyoona Yanga anafungwa fungwa ndio mfano wa Yesu. Kwa hiyo Yanga anapata mitihani kwa kidogo, baadaye Yanga itakuja kusimama. Ndio mpira ulimdundia Azam, akanigonga goli moja. Kila mtu aliona. Alafu tena Tabora pale pale kwenye mshono akanipiga goli mbili. Wana Yanga tukaumia, tukalia machozi, ikaisha. Akaja Al Hilal, baba wa taifa, mle mle kwenye mshono. Injinia akaona huu sasa ni ujinga. Siko umenielewa hapo? Akaamua sasa mlete kocha. Aliyemleta kocha kwenye mekwapa mle, ana muhuri wa Mungu. Nendeni ukaiokoe Yanga. Mungu hawezi kuitupa Yanga. Yaani Mungu atatelekeza timu zote duniani, sio Yanga. Sasa huo mfumo ambao amekuja nao kocha unaitwa moto wa petroli Afrika. Timu yoyote tojitokeza watatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu Afrika.
Kumfukuza kocha unadhani kwamba ndio suluhisho la wewe kuendelea kufanya vizuri? Na unahisi Gamondi ni wapi alipofanya vibaya kiasi kwamba mkaamua kuachana naye?
Upande wa jikoni, injinia amevaa kiatu alafu kimembana. Sisi tunaona kavaa kiatu kizuri, kumbe kimembana. Kile kiatu kakivua kakitupa. Kwa hiyo sisi tunaona injinia anatupa kiatu kizuri, kumbe yeye kimembana. Kwa hiyo Gamondi ni kiatu cha injinia kamwa kukitupa. Sisi hatuwezi kumlaumu. Ukuti labda alikuwa duka au anauza mechi, hiyo anajuana na injinia. Sisi tunachokitaka injinia kile anachokisajili ni good. Kwa hiyo acha Gamondi aondoke. Kwa hiyo na huu kocha sasa anakuambia sitaki walevi. Ni mwendo wa mawinga, kaba mbele, zuia nyuma, kimbia kuliko chui. Mpira uliona niliocheza na Coast. Kwa hiyo wana Yanga roho zetu zimerudi, tumepata kimtihani, tumepoteza mechi tatu ya klabu bingwa moja. Kwa hiyo sasa timu yoyote ya Afrika inayojijua ni Konki Master duniani ikija na mwaka huu tunaenda kuchukua kombe la klabu bingwa tunaleta Jangwani. Injinia kapania na kaapa sitakuja kutoka Yanga bila kuleta kombe la klabu bingwa, kwa kama mama alivyoapa Mheshimiwa Rais, sita staff bila kuleta kombe la AFCON. Mama anaipiga tafu nchi sana, tumshukuru sana. Siko umenielewa hapo? Kwa hiyo ina maana kwamba mwaka huu iwe isiwe nyeshe mvua, afe mbuzi, mlima wa Kilimanjaro upasuke, lazima tunaleta kombe la klabu bingwa. Hii ni Yanga, Yanga ya watu. Yanga ina watu wengi, tunaleta kombe. Sisi makoro.
Kwenye michuano ya kimataifa umeanza kwa kupoteza mchezo. Hii inakuonesha nini kuelekea kwenye michezo inayoendelea?
Suluhu ya Mazembe na Mamelodi Sundowns pia inanipa nguvu kwamba kila giant yani kidogo kapata pacha, japo mimi nimenyang'anywa pointi 3. Lakini ni kwamba Yanga bado tunaenda ugenini, na story ya Yanga ameweka story klabu bingwa waga anaenda kumpasua mtu wanje nani ugenini. Ila Simba yeye anakuambia kwa Mkapa toki mtu ndiye anavyojivunia. Kwa hiyo ina maana kwamba malengo ya Yanga na rekodi ya Yanga ni kwamba waga naenda kumpasua mtu ugenini, na ndio rekodi hata Mamelodi alipasuliwa. Kwa hiyo wana Yanga na hakikishieni na kuambieni na wapieni, naitwa Baba Rabiat, tunaenda kuchukua pointi zetu 3. Yaani ni lazima.
Kwa Mwarabu.
Mwarabu ni nani? Ilikuwa zamani hiyo mabeberu wale wakiomba dua na sisi tunaomba, wakisema alifata alifata, wakichinja kwanza ngomba yupo uchawi na wizi, sasa hatuna. Kwa hiyo huyu ni Mwarabu, mambo ya kizamani achana nayo. Sasa hivi hii inaitwa karne mpya, karne inaitwa hii inaitwa www.google.home all dunia.
Kwa hiyo kwenye michuano, kwenye kundi lako sasa unadhani ni wapi utachukulia point za kuweza kufikisha kule unakotaka kwenda?
Sasa hivi hakuna timu ambayo itakuja kunifunga.
Timu zote sasa hivi Mamelo na nini ikija hapa Mazembe kwa Mkapa anapigwa chuma mbili, nikienda kwake moja. Mwarabu inaenda kumuua. Yaani timu yoyote sasa hivi hapa kuna bingwa lazima ituachie pointi 3. Yaani hii nimefungwa kwa kidogo, nilivuruga vuruga kidogo. Yanga lazima nichukue pointi na naenda mpaka nusu na nacheza fainali. Ninaambieni kafu. Narudieni tena kafu, ile ndoo ya dhahabu tunaomba mapema mkaipanguse, mkaiandae, inakuja hapa Jangwani. Mkileta fiksu Mungu atawaweka motoni.
Mambo yamekuwa mengi hapa katikati na jambo kubwa ambalo kwa sasa linaendelea kutrend ni issue ya Alikamwe. Leo nimebahatika kuwa na Pamela wa Alikamwe. Pamela, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Nilihisi labda ungekuwa na huzuni kwa sababu Alikamwe kwa sasa mambo yake kama kidogo yana mshikeli kidogo.
Naweza nikawa na huzuni pia alafu nikatabasamu pia. Hujui tu kiasi gani moyo wangu unavyoniuma hapa.
Umepokeaje taarifa za ugomvi au kuwepo kwa sintofahamu au sakata hili la Alikamwe na Sandaland?
Kwa kweli nimelipokea vibaya sana, vibaya sana. Ninajaribu kwa sasa hivi hapa kumuomba huyu Sandaland amsamehe Alikamwe. Yaani niko radhi aje anidai mimi, nipambane mimi, nimlipe hiyo hela ila simdai Alikamwe.
Umlipe bilioni 3.
Na uwezo wa kumlipa hiyo bilioni 3.
Shetani amecheka nini hapo?
Sijai kumuona mwanaume mwanamke anaonga mwanaume. Hiyo kama kuonga. Mwambie hela atazitoa wapi? Ulisi wake wa Kariakoo bilioni 5 sawa. Sawa, lakini ana hela huyo sasa hivi sio ana milioni 30 ndani. Sasa B3 maamulize.
Pamela, umesikia kwamba gharama ambayo inatakiwa Alikamwe wako alipe ni bilioni 3 kutokana na kile alichokifanya. Bilioni 3 zinatoka wapi?
Nitajua sehemu ya kuzipata, ila tunakuomba Sandaland njoo nidai mimi, mwache Alikamwe. Unajua Alikamwe ni mtu wa watu. Alikamwe anapendwa na watu. Kwa hiyo yaani ningemuomba achane na Alikamwe aje nidai mimi.
Kwa nini umechukua maamuzi hayo ya kusema kwamba aachane na Alikamwe akudai wewe?
Ndio maana nikasemaje kama ataendelea kumdai aje anidai mimi. Na pia niko mbele yake hapa najaribu kumuombea msamaha Alikamwe. Sandaland naomba msamehe Alikamwe. Kama akashindwa kuomba msamaha, mimi kama mwanamke ninayemkubali Alikamwe, kama mwanamke ninayempenda Alikamwe, kama mwanamke ninayemfuatilia Alikamwe, naomba msamehe Alikamwe.
Kwa hiyo wewe umekuja kumwombea msamaha Alikamwe.
Yeah, nimekuja kumwombea msamaha Alikamwe.
Haya, assume kwamba upo na au video hii itamfikia Sandaland. Embu nenda kama mwanamke sasa ambaye anamuomba msamaha au anamuombea mume wake msamaha kwa Sandaland.
Jamani Sandaland, nakuomba msamehe. Msamehe, ile ni kipenzi changu, yule ndo kila kitu kwangu, yule ndo ule yaani yule ni mwanaume ambaye ninayemfuatilia kwa sasa hivi. Sina mwanaume mwingine ninayempenda zaidi yake. Kwa hiyo ningeomba msamehe Alikamwe. Msamehe sana Alikamwe.
Hivyo.
Sina mengi ya kuongea zaidi ya kumwambia tu amsamehe.
Shetani la Yanga, nirudi kwako.
Kuhusu Alikamwe, Sandaland ni ana hasira, lakini utani wa jadi alifanya Alikamwe. Kama mdogo wangu hapa sawa, ana uwezo wa kutoa hizo bilioni 3. Ndio anaweza, huyu ana maamuzi magumu, ana nyumba 3 Kariakoo za babake. Anaweza akauza moja akamtoa. Kwa kweli anampenda kweli Alikamwe, kwa kuwa hata ukichanja roho yake damu ni Alikamwe. Kuna siku ashawahi kuniambia hivi, kaka, mimi sio nimekuachiza kichwa kivipi? Mimi na sometimes naomba watu wote duniani tufariki, abaki mimi na Alikamwe. Nikamwambia wewe hizo acha mama yake kijinga. Yaani watu wanapenda mpaka inakuwa shida. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie Sandaland huu ni utani wa jadi. Kama yeye hataki utani wa jadi hatafanya biashara. Sio hiyo tu, hadi Mo nani huyu hapa Mediari na yeye juzi alisema Pacome Zouzoua anapigwa mishindano, lakini nikafanya utani wa jadi au sijui na Yanga imekuja juu kwa kuwa wanamfanya Alikamwe, na pia tunataka bilioni 10. Kwa kuwa Mediari naye alisema tunapiga shindano nani Zouzoua. Kwa hiyo na Yanga naye inataka bilioni 10. Komoa ni kukomoe. Sasa hii itakuja kuwa vita Tanzania sasa, Ukraine na Urusi. Itakuwa vita ya tatu ya dunia. Yaani Yanga na Simba zitachapwa sasa. Ila nilikuwa naomba serikali ingilie kati. Kama Pamela anavyoingilia kati kulimaliza kwamba atatoa bilioni ngapi? 3. Sandaland, usimdharau huyu mtoto. Huyu mtoto ana vitu vya ulisi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uachane na Alikamwe, naomba upande gari uje kule Manzese ukutane na Pamela akutie bilioni zako 3 mumalizane. Wallahi anampa. Anavyompenda Alikamwe. Sandaland watu wana hela. Njooni akupe bilioni 3, acha kumwandama Alikamwe.